Hello, habari kama kawaida yangu, naitwa Jeni Lyapu, nawakumbusha kulike, kusubscribe, kucomment na kushare notification zetu zinazokufikia. Inakuwa ni vizuri kabisa kwa sababu kila habari zetu tunazozitoa zitakuwa zinakufikia. Lakini pia kama mtu yoyote hajui namna yote ya kufanya, kuna neno pale limeandikwa subscribe, juu yake kuna kikengele, utabonyeza kile kikengele pale, utakuwa tayari mwanafamilia halali kabisa wa Jeni Lyapu channel, na notification zote, habari zetu zote zitakuwa zinakufikia kwa haraka zaidi. Basi kama kawaida jamani, kwanza napenda kutoa pole kwa wale wahanga wote, waathirika wote walioathirika na mvua zinazoendelea hivi sasa, nawapeni pole. Lakini pia nawakumbusha kwamba harakati za kuendelea kusaka uchumi, kusaka maisha kama kawaida tunaendelea nazo kama kawaida. Hatujali mvua inanyesha, hatujali jua linawaka, harakati zinaendelea kama kawaida, kwa sababu maisha hayachagui nyakati kwamba huu wakati wa mvua, huu wakati wa jua, kwamba muda wote pilika pilika na harakati za kimaisha zinakuwa zinaendelea. Kwa hiyo hivyo nawapongezeni sana na tunajipongeza sana. Basi kama kawaida nataka niwakumbushe, mnajua ni lini harakati za mtu mweusi zilianza na zilianza kwa staili ipi? Harakati za mtu mweusi zilipoanza, zilianza kwa staili nyingi nyingi na staili tofauti tofauti. Maana tukisema tuikumbuke historia leo hapa itakuwa ni ngumu. Ila lengo langu la kuongea hivyo ni kwamba tujitahidi tusiwe wavivu. Kuna watu wavivu wa kuwaza, kufikiria, mpaka kujishughulisha, kiasi kwamba ukimtafutia target huyu mtu ya kuongea naye au nimtafutie target huyu mtu nimpe counseling, unatakiwa uache kazi ufanye kazi. Sasa tusifikie huko, kwa sababu huko ni kubaya. Inatakiwa watu wote tunyoke kwenye mstari ulionyoka. Maisha kwa Kiingereza tunasema life. Ina herufi hizo kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili ni herufi ngapi utachanganua mwenyewe. Lakini je, jiulize, kwa ajili gani maisha yanatutesa? Kwa ajili gani maisha yanatunyanyasa? Hilo ni swali tu la kukaa chini na kufikiria. Lakini kwa upande wangu mimi naona ni kitu kizuri, kwa sababu tunapata kujifunza vitu vizuri, changamoto mbalimbali tunapata kuzijua. Sasa changamoto mbalimbali unazijuaje? Lazima ujue ni jinsi gani na namna gani ya kuyatafuta hayo maisha ili ujue changamoto zinavyopatikana na ili ujue jinsi gani ya kutatua matatizo yako. Kwa hiyo maisha yanatufundisha kila kitu. Kuna watu wanasema maisha, jamani, maisha ndiyo kila kitu. Hakuna kitu kingine hapa. Kwa sababu ukijua kuyatafuta maisha, it means utakuwa unashikashika pesa nini. Sasa niambie, pesa ndio inatatua mambo mengi. Japokuwa pesa tu ndo sio kila kitu. Tukisema kwamba pesa tu ndo kila kitu tutakuwa tunakosea. Lakini kuna vitu vingi vinatatulika kwa njia ya pesa. Sasa kama pesa inatatua vitu vingi, ina maana ni lazima uyatafute maisha ili uipate hiyo pesa. Sasa kama kawaida, kuongea ni kawaida yangu, kusema ni kawaida yangu. Tujitahidi kupambana na maisha. Harakati za mtu mweusi zilianza enzi ya mtu mweupe. Sasa kama zilianza enzi ya mtu mweupe inakuwaje? Kupambana. Tulivyopambana kupambania uhuru wa nchi yetu, ndio tunavyotakiwa tupambanie maisha yetu. Sasa hilo baki nalo, mimi ndo nishaongea kwangu, mimi ndo nimeshamaliza kama kawaida. Nawakumbusha tu tuendelee kulike, kushare, kusubscribe na vitu vingine vyote vinavyohitajika kufanyika viendelee kufanyika, ili mradi tu kila tunapotuma habari zetu, taarifa zetu, notification zetu ziwe zinakufikia Kwa haraka zaidi, usichelewe. Kama hujawahi kusubscribe, andika Jeni Lyapu channel kwenye YouTube yangu hapo itakuja, alafu utasubscribe. Kuna posti zingine utaenda utashare, alafu vilivyo uta comment, utalike na kadhalika. Utakuwa umekuwa mwanafamilia halali kabisa wa dada Jeni channel YouTube. Unaonaje kwa familia ya Jeni Lyapu channel? Jeni Lyapu ni mmoja, chaneli yangu ni moja, chaneli pendwa kabisa, napendwa, yani napendwa, yani dada ambaye anapendwa, dada mwenye kashikashi, dada mwenye nini, kama kawaida. Nawapendeni sana jamani, tupambane na maisha, tuachane na habari za longolongo na nini na nini.